Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Hapo Hans Crescentius Magori, Evans umemsikiliza hapo Crescentius Magori, bila kumsahau Ashraf Junior, George Magunga na wote hapa. Kwanza nikianza na Hans Raphael hapa, yale ambayo ameyazungumza Crescentius Magori, kwako umeelewa, kwa maana kwamba wao wana mipango mingi ukiachana na kile ambacho labda ambacho watu wengi tunakitamani ukiona kwenye pitch kwa mujibu wa maswali ambayo alikuwa anaulizwa hapa, lakini wao wana mipango mingi ikiwemo masuala mazima ya reformation, lakini pia katika reformation hiyo ndio hiyo sawa kusajili wanachama na kuhakikisha timu inakuwa moja kati ya timu bora zaidi kwa kutengeneza na kuunda miundombinu bora.
Yeah, kuna sehemu nimemuelewa Magori, kuna sehemu sijamuelewa. 50-50. Issue ya kwanza ambayo nimemuelewa ni issue ya transformation. Na nadhani Simba wanahitaji hiyo kitu haraka sana kwa sababu itabadilisha vitu vingi sana kwenye klabu yao. Timu itaanza kuongozwa na kuendeshwa kisasa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata wana Simba wao wenyewe wanatakiwa kukiombea sana. Unajua hivi vitu mashabiki wanaweza kuwa wanavichukulia kawaida, lakini ni vitu muhimu sana kwa sababu issue ya mabadiliko ikishakamilika ina maana kila kitu kitakuwa kwenye mpangilio. Mo atakuwa anajua majukumu yake, lakini pia wanachama nao watakuwa wanajua majukumu yao. Sehemu ambapo nimekuwa na question mark kidogo na Magori ni kama hii miaka 4 ambayo Yanga wamechukua ubingwa kwake anaichukulia poa poa.
Ndio.
Yaani yeye anachokifanya ana focus na Simba kutengeneza pesa. Yes, ni kitu kizuri Simba kugenerate pesa, lakini tuangalie vitu gani ambavyo vitawafanya kuingiza pesa. Anazungumzia issue ya uwanja. Issue ya kujenga uwanja si issue ambayo inachukua mwaka mmoja au miaka miwili. Ni issue ambayo bado inahitaji muda. Sasa wakati unasubiri uwanja, timu itaendelea kukosa makombe, timu itaendelea kufungwa na mtani? Question mark. Tunazungumzia unatakiwa kutengeneza wachezaji ili uwauze, kwa maana ya mauzo ya wachezaji. Wanafanya nini? Wanahitaji academy, si ndio? Wanahitaji kuwa na scouting ambayo ni bora zaidi. Wakati hivyo vitu vyote unavifanya, wachezaji unakuja kuwalea mpaka uwauze upate hiyo pesa, timu itakuwa inafanyaje? Inashika nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Yaani unataka wanachama wanunue kadi baada ya mabadiliko. Wanachama inawezekana watanunua, lakini wangenunua zaidi kama timu ingekuwa inachukua ubingwa.
Lakini pengine kwa kile ambacho amekizungumza Hans wakati tunaendelea hapo, tukiweka sawa kwa ile kauli yake wakati Juma anamuuliza hapo, alisema kwamba yote haya ambayo unayazungumza hapa, kwa maana kwamba kuchukua ubingwa na kufanya vizuri ni yanatokana pia na kuwa na fedha.
Kwa hiyo I understand ninachoelewa.
Yani inawezekana sasa hivi Yanga labda walikuwa wapiga gap Simba, ni hicho hicho ambacho Magori alikuwa anakizungumza kwamba wanatamani kukiweka sawa zaidi, aidha ni kwenye miundombinu, kwenye upande mzima wa kiuchumi, namna ambavyo wanafanya sajili zao, namna gani jinsi ambavyo wametengeneza setup nzuri ya kiuongozi. Huoni kwamba hivi vyote ndio vinatengeneza hiyo njia nyepesi ambayo tunaiona kwamba kocha na timu inafanikiwa na kuchukua makombe?
Swali zuri Bwana Richi, lakini nikwambie ukweli, unaweza ukawa unatengeneza pesa lakini hujui pia kuitumia vizuri na ukawa unapoteana. Si ipo timu inaitwa Manchester United inatengeneza mabilioni ya pesa kila mwaka, lakini matumizi ya hiyo pesa inakuwa vipi?
Yeah. Watu waoni vitu yani mataji nini.
Of course, unaweza ukawa na pesa lakini hauko smart. Huwezi kusajili wachezaji ambao wanaendana na kacha yako. Huwezi kusajili wachezaji ambao watakupeleka next level. Unaweza kuwa unasajili wachezaji wenye majina, wenye profile kubwa, lakini tayari ni maveterani na unawasajili kwa pesa nyingi.
Lakini
Kwa hiyo issue ya pesa na support kwamba vilabu vyetu vigenerate pesa, lakini Magori na kusii kwamba wazo la kwanza baada ya wewe kuwa mwenyekiti unatakiwa kuwaza ni ubingwa kwanza, kwa sababu timu ikiwa inashinda makombe hata mashabiki wao wenyewe wanapata moyo wa kuja kulipia hizo kadi za wanachama. Mashabiki wanapata moyo kuchangia timu ijenge uwanja. Mashabiki wanapata moyo kununua jezi. Umeona? Huo ubingwa. Of course mtu anaweza akakwambia okay, Yanga walikosa ubingwa misimu minne, lakini wakati wanaukosa walikuwa wanapitia nini? Na Simba sasa hivi wanapitia nini? Mimi naamini sasa hivi Simba wanatengeneza pesa ambayo inatakiwa kuwafanya wao kuwa mabingwa.
Yes, nimuuliza wakati wanachukua ubingwa kule kiuchumi hawezi kuwa the same na leo.
Tunazungumza mikataba ambao wanaingia.
Jayrutty hapa ametoa sijui bilioni ngapi, sijui 30, sijui 36, si ndio?
Na sita.
Kuna makampuni kibao wanatoa pesa pale Simba, mwekezaji anatoa pesa, lakini hizo pesa zinatumika vipi? Kwangu mimi pesa ambazo Simba sasa hivi wana generate zinatakiwa kuwafanya wao kuwa mabingwa. Hii leo tunazungumza wamepoteza dabi 6 mfululizo.
Okay.
Magoli anaweza kusema ni mpira, ni mpira, lakini rekodi zinavunjwa na hakuna assurance kama zinaishia 6, zinaweza kufika 7, 8 mpaka 10.
Yeah.
You understand?
Sure.
Kwa mimi namsihi mzee wangu Magori, first priority ya kwake awaze ubingwa.
Okay, Hans.
Simba sio timu ya kushika nafasi ya pili wala nafasi ya tatu.
Okay.
Simba ni timu ambayo ikianza msimu inatakiwa kuwania ubingwa na kushinda ubingwa. Ndiyo kacha ya timu kubwa kama Simba.
Okay, Evans, Hans amezungumza vizuri kwa jinsi ambavyo misingi ya hivi vilabu viwili imeweka kwenye ligi yetu ni kufanya vizuri karibia kila msimu. Yaani sio karibia, ni kila msimu, kwa sababu pia wanaamini hiyo legacy wameitengeneza tangu zamani. Lakini swala la kuchukua ubingwa kwa sasa hivi yani ni sawasawa na kwenda kumpokonya Yanga hiyo title ambayo alikuwa nayo. Inahitaji nguvu kubwa kama jinsi ambavyo Magori amezungumza. Tumeona kwa timu labda tuseme tukitoa mfano wa kama Newcastle, jinsi ambavyo imechukuliwa na PIF, Public Investment Fund kutokea Saudi Arabia. Imeanza kutengeneza au imeanza michakato yao taratibu labda. Yes, hawezi kuchukua ubingwa kwa sasa hivi, lakini unaona kuna njia taratibu wanaanza kuzionyesha. Wamechukua kocha bora, chukua wachezaji wazuri, kila msimu wanafanya sajili nzuri. Mwisho wa siku tutashangaa wakichukua ubingwa. Ni hivyo hivyo Simba ambacho pengine ambacho alikuwa anakimaanisha Crescentius Magori kwamba sasa hivi inaonekana ni rahisi kuchukua ubingwa, lakini sio rahisi kama ambavyo kama hawatatengeneza miundombinu mizuri.
Inawezekana kwa sababu Richi, tunaizungumza Young Africans ambayo imefanikiwa, pia walikubali kuanza baada ya kuona wana struggle muda mrefu, na tatizo ni kutokuwa na misingi mizuri na kutokuwa na aina fulani ya wachezaji ambao wanaweza kukufikisha nchi ya ahadi. Tunazungumza kwenye hiyo miaka 4 ambayo Simba ana survive, anafanya vizuri, Young Africans walikuwepo na hakuna msimu Young Africans amaliza nafasi ya 4 wala nafasi ya 5. Ni kwa sababu kwenye ligi yetu sisi hawa watu tayari wana hiyo nguvu ya kuwa hapo, ya kuwa mabingwa. Na mimi nataka kuamini kitu kimoja, sio kwamba Simba hawataki ubingwa wa ligi. Yani wanauhitaji ubingwa. Yani hata kabla msimu hujaanza wanajua kabisa msimu unaofuata lengo letu la kwanza ni ubingwa wa ndani, kwa sababu tunahitaji pia kufanya vizuri kimataifa. Hiyo nafasi ya kwenda kimataifa unaipata wapi kama ushindi ubingwa wa ndani? Kwa hiyo lazima waweze kuwa wanawaza kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi namuelewa Magori kwenye eneo moja kwamba ubingwa ni priority, ila namna ya kuupata ubingwa ndio changamoto.
Lazima uanzie sehemu.
Yani lazima kuna sehemu tu uanze. Amezungumza
Sasa mbona ni kama wamechelewa tukijaribu kupima hivyo? Kwa sababu let's say Yanga walitumia misimu minne kurudisha ile nafasi yao kuchukua ubingwa, si ndio?
yeah,
Na yeye Magori kwa sasa hivi alichozungumza ni kwamba wanaenda tena kutengeneza namna bora zaidi ya kufanya wachukue ubingwa. So katika muktadha huu inawezekana msimu pia Yanga akachukua ubingwa mwingine, na pengine msimu ujao Yanga akachukua pia ubingwa mwingine, wakati Simba wakiwa wanatengeneza njia zao.
inawezekana. Yani Richi, hakuna mtu ana uhalali na ubingwa wa nchi hii. Kwani kipindi wanashinda kina Mtibwa, si Simba nango alikuwepo?
Na Azam pia, Coastal Union pia.
Hakuna, wote walikuwa. Yes, yani hakuna mtu ana uhalali na ubingwa wa nchi. Wewe kama huna timu bora huwezi kushindana. Kama huna mipango sahihi huwezi kushindana. Na mimi unajua kuna vitu walikuwa wanazungumza, tunaweza tukaona ni kwamba wanaenda kuanza upya, ila ni sehemu ambayo huenda wanaenda kumalizia tu, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba Simba anaenda kuanza moja kwenye kuutafuta ubingwa. Ni kwenye kuboresha kwenye vile ambavyo vilikuwa vina miss. Leo hawana kocha, na kitu kizuri na ambacho mimi naona kwa upande wao ni faida, wameachana na mwalimu ikiwa ni mwanzo kabisa wa msimu. Yaani ni mwanzoni kabisa kwamba tunajua tuna msimu wetu bado ni mpya. Tunaweza kufanya maboresho mengi kwenye timu yetu na kuifikisha timu mahali ambako sisi tunahitaji. Kwa hiyo mimi naamini wao kuufikia ubingwa ni swala ambalo linawezekana. Pia Young Africans kwenda kuwa bingwa tena inawezekana. Umemsikia Magori hapa anakwambia Yanga waliwahi kukaa miaka 7 hawajawahi kumfunga Simba. Inatokea, yani ni kitu ambacho kinatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ni mpira tu.
Yes, Arsenal leo ana miaka 20 na hajui ubingwa wa ligi ni nini.
Lakini hizi timu zetu mnazijua jamani, au tunatoa tu mifano?
Ndo nakwambia.
Sasa usizungumzie kujua, uzungumzie uhalisia wa mpira unavyotaka.
Yani unasikia mimi naongelea mpira general.
Huu uhalisia ndio ambao hata viongozi na mashabiki huwa wataki kama wanaukimbia huo uhalisia.
Na ndo huu sasa unaowatesa leo.
Ndio lazima sasa ujue uhalisia.
Yani unaona kinachotesa leo ni kutokukubali huo uhalisia. Yani ni leo mtu anataka kuaminisha kwamba Young Africans sio timu bora kiwanjani. Ndo haya yanayotokea, wanateseka kwa sababu hawataki kukubali ukweli. Yanga alikubali sina timu ya kucompete na Simba, acha nitengeneze timu yangu, leo yuko hapo na hayuko hapo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi naamini ni wao kutengeneza mipango Ambayo wanaona kwenye klabu yao itawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Vinginevyo watakuwa wanazungumza story hizi kila siku. Tunatengeneza timu, hatujafikia malengo, tunahitaji fedha. Vitu vyote hivi vinawezekana. Hans amezungumza kitu kizuri kuhusiana na hizo development za wachezaji na vitu vingine. Hivyo vitu haviwezi kufanyika kama una miundombinu. Yaani tunazungumza leo Azam imeweza kuproduce wachezaji wengi kwa sababu kuna miundombinu iko pale. Wachezaji wanatengenezwa pale. Wewe wachezaji wa Simba unatengeneza kwenye nini? Wachezaji wa Yanga wanatengeneza kwenye nini? Ni tunakutana hapa kipigwe, mashindano yameisha, kila mtu anashika njia anaenda alikotoka. Ila Azam unaona progress ya watoto pale. Ukiangalia kwenye zile kliniki wanazozifanya, tunahitaji wachezaji kuanzia miaka 9 mpaka 15. Yaani unaona hiyo progress. Simba na Yanga.
So tunapozungumzia maendeleo ya mpira au maendeleo ya miundombinu bora ya kutengeneza timu bora, lazima Simba na Yanga, okay, kwa sasa hivi ambao ni tunazungumzia Simba zaidi, wanatakiwa wapite pia katika njia hizo ambazo wamezungumza.
Richi, hakuna option nyingine yoyote ya mpira. Mpira hauna shortcut.
Okay, Ashraf, umemsikiliza Crescentius Magori. Inaonekana hana pressure juu ya kile ambacho watu wengi wanaamini kwamba pengine Simba kupoteza hizo dabi sijui ni kitu ambacho labda ni kitu ambacho ni cha kushtua kwa upande wake. Ila yeye anachoamini ni kwamba ili timu ifanye vizuri lazima kuna steps lazima ikanyage. Either mashabiki watazipenda au hawatazipenda, kwa sababu unapotengeneza mradi au project inaweza kachukua muda mrefu, muda mfupi, na mashabiki lazima wasubiri. Kwa upande wako unafikiri yuko sahihi kwa kutokuonekana kwamba hana pressure yoyote na yuko tayari kwa ajili ya timu kutengeneza njia mpya za timu kufanya vizuri?
Yeah, moja kati ya manguli wakubwa wa falsafa Plato aliwahi kuzungumza kwenye moja kati ya sheria za uongozi kwamba kuna wakati kiongozi anatakiwa kuzungumza uongo kwa maslahi mapana ya watu ambao wanaoongoza ili kutuliza ile pressure. Unanielewa?
So inahusiana vipi na hii ya Magori au naye amesema uongo?
Si ndio naendelea? No, naendelea hapa.
Okay.
Sawa eh? Simba sasa hivi wapo kwenye pressure. Sawa eh? Ukienda huko kwa mashabiki na wanachama wapo katika mazingira ya pressure. Na hata management pia ipo kwenye haya mazingira ya pressure. Yaani hawezi kuwa comfortable kocha kuondoka kwenye mazingira kama haya. Lakini Magoli ana act kama kiongozi kwamba hakuna pressure, kila kitu kipo sawa. Tunawaaminisha watu kwamba kila kitu kitakaa sawa kwa sababu mashabiki wanataka kusikia hicho kitu. Unanielewa? Kwa hiyo alichokuja kuzungumza hapa, kaja kuzungumza kama kiongozi na kiongozi anatakiwa kuzungumza hivyo. Ni kama wewe nyumbani kwako tu Rich, wanao hawajala na hauna hela mfukoni, lakini unawaaminisha kwamba tutakula. Unanielewa? Lakini kiuhalisia wewe mwenyewe unajua ni kitu ambacho kinakuumiza, but no way out. Leo kiongozi akitoka nje akaanza kutuambia kwamba jamani, hali tuliokuwa nayo ni mbaya, kocha amesajili, tumeenda pre-season, tunaenda kumchukua kocha mwingine, yani mashabiki wanajichukuliaje? Kwa hiyo mimi namuelewa Magoli, ana act kama kiongozi kwamba ni nini anatakiwa kufanya, lakini hakuna uhalisia wa
Sio uhalisia.
No,
namna hiyo. Yani ndio maana
lakini Ashraf, kabla hujaendelea, huoni pia pamoja na kuamini amezungumza labda kitu ambacho cha kuonesha mashabiki tuko okay, lakini pia kazungumza jambo ambalo ni mashabiki wanatakiwa watambue kabisa itachukua kiasi fulani hivi kupata ubingwa. Yani ni ukweli mchungu. Kama unataka kutengeneza timu, si lazima tutaanza kwenye miundombinu bora, tutapata pesa, na sisi kufungwa na Yanga sio shida.
Yani yes.
Yani huoni pia mashabiki wanaanza okay, kumbe sisi tunavyoumia yeye haumii chochote. Yani huoni kama pia mashabiki pia hicho ni kitu ambacho kitakuwa kinawaumiza?
Sasa unatakiwa kuelewa, ndio maana kitu cha kwanza ameanza kuelezea uhalisia kwamba tuko sawa na tunaendelea kuijenga timu. Unajua Simba bado haijajipata. Unanielewa? Yaani asije kiongozi yote hapa au mtu yote akakudanganya kwamba Simba tayari walishajipata. Sasa kiongozi kocha anaondoka, kocha ambaye msimu uliopita alifanya usajili kwa maana ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kocha anaondoka, timu haijajipata. Unajua unasikia watu kwamba kocha kuondoka anaweza kaondoka wakati wowote kwenye timu, si ndio? Ni football, ni kweli, lakini anaondoka kwenye mazingira gani na anaondoka hiyo timu ikiwa kwenye hali gani? Wakati mwingine kocha anaweza akawa anaondoka katikati ya msimu, mwanzo na msimu, lakini timu tayari kishakuwa imejipata. Nini kinafuata? Kocha yote anayekuja anaweza kaikuta timu hata kama asipoingiza mbinu zake yeye, lakini timu ikawa ina flow kwa sababu kuna muunganiko tayari. Leo hii Simba haijajipata. Kama kocha ambaye amesajili hao wachezaji, amekaa nao pre-season, wamecheza mechi mbili, Simba Day na ile mechi ya Yanga, tunakaa kwenye mic tunasema timu haiko sawa, chemistry haiko sawa. Na huyo ni kocha ambaye kasajili wachezaji na ameenda na pre-season. Leo hii unamleta kocha mpya, hajui Kapombe ana act vipi, hajui Kante yuko vipi. Maana yake huyo kocha ana adaptation period ambayo haiwezi kaa siku moja tu ka click. Kwa hiyo hapo pia definitely Kwa hiyo maana yake hapo kuna mchakato wa muda mrefu ambao watu wanatakiwa kufanyaje?
Miezi mitatu minne.
Kujipanga. Ukiwa unajipanga, wenzako huko wana flow. Technically umejitoa kwenye mbio za ubingwa. Sasa kiongozi,
Au kocha mpya anaweza kuja kusema naomba ni sasa hivi nijenge timu, mwakani mnidai ubingwa.
yes. Kama kuna kocha yote atakwambia kwenye msimu wake wa kwanza, akakwambia hii timu na hajawahi kukaa na hiyo timu, akakwambia kwamba hii timu inaenda kuchukua ubingwa, huyo kocha ni muongo. Mimi nakwambia Sir Alex Ferguson amefika Manchester amestruggle. Jurgen Klopp ameondoka kama shujaa pale Liverpool. Aliomba miaka 3 ya kuitengeneza timu. Kwa hiyo mashabiki nao pia wanatakiwa kuelewa Simba haiko sawa. Yaani unajua mimi naonaga watu wanaaminisha watu kwamba timu ishajipata, imecheza vizuri dhidi ya Yanga.
Haiko sawa ukilinganisha na nani? Yani
Kwani si wanagombea ubingwa dhidi ya Yanga na Azam?
what do you mean unaposema kwamba Simba ipo sawa katika timu ambayo haijatoka kwenye top 2, top 3 katika misimu minne iliyopita?
Issue ni kwamba hiyo timu hiyo, ngoja kwanza.
Msimu juzi walimaliza nafasi ya 3.
Hiyo unajua Simba ni timu kubwa ambayo wao wenyewe malengo yao wanapoanza na demand kubeba ubingwa. Wakikosa ubingwa wanajiaccount kama wamefeli. Unaelewa?
So unaamini haijajipata kwa sababu hajachukua ubingwa mbele ya Yanga?
Kwa sababu ndo kitu ambacho wao wanakishindania. Hiyo sio Mtibwa kwamba wanatakiwa tu kubaki kwenye ligi.
Lakini no, Mtibwa hajawahi kushika nafasi ya pili katika misimu ya karibuni.
Ninachomaanisha kwamba ni mfano kwamba wao issue yao ni kubaki kwenye ligi. Timu ambayo inafanya usajili wa mabilioni, sawa? Timu ambayo inakaa kempu, ina wachezaji wakubwa, inalipa mishahara makubwa, inaamini kwamba sisi tunatakiwa kubeba ubingwa. Unanielewa? Kwa hiyo ikitokea kama hajabeba ubingwa,
Timu ambayo inafika fainali ya shirikisho.
definitely manake ni hiyo timu ambayo inafanyaje? Inataka kubeba ubingwa. Kwa hiyo ikikosa ubingwa hakuna namna nyingine tunayokuja zaidi ya kuambia kwamba wamefeli. Sasa ubingwa tunajua kwamba haiwezi kuwa issue kwamba unaandika barua tu kwamba bwana ubingwa naomba TFF mnipe mimi. Unaelewa? Ni nyinyi kwenye kucompete. Simba wanachotafuta ni kumu outshine Yanga. Unanielewa? Mechi ya mwisho msimu uliopita iliwaamua ubingwa ni mechi dhidi ya Yanga. Maana yake kama ingekuwa na hiyo quality ya kumfunga Yanga ungefanyaje? Ungebeba ubingwa. Wewe leo hii unaweza kusema kwamba timu haiko vizuri, kwamba ndani ya misimu minne haijatoka top 4. Niambie ni kiongozi gani yuko very happy hapa kwamba timu haijabeba ubingwa ndani ya miaka minne? Kwa sababu wanaamini kwamba wana deserve kubeba nini? Kubeba ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo kinachotokea ni hivi, uongozi ndani wanajua. Ndio maana kuna siku nilikuwa nazungumzia kuhusiana na issue ya dark psychology hapa, nikazungumzia issue ya deception kwamba ni ile hali ya kuaminisha watu vitu visivyokuwa vya ukweli, hali ya kuwa viongozi wanakaa ndani wanajua nini? Wanajua ukweli. Mfano leo hii hapa Magori alikuwa anazungumza kuhusiana na issue ya kocha Fadlu kuondoka, si ndio? Akawa anasema kwamba kocha ameondoka tu kwa sababu zake yeye mwenyewe, si ndio? Ambazo hajaziweka wazi.
Yeah.
Lakini Fadlu Davids sio chizi kaka. Yaani hawezi tu from nowhere akademand kuondoka. Kuna vitu ambavyo Magori hawezi kuja kuzungumza hapa kwa ajili, sijui unanielewa?
Na sisi tutamtafuta Fadlu pia.
Yes, na ukimtafuta Fadlu atakwambia kwa nini kaondoka Simba, unanielewa? Lakini viongozi, moja kati kazi kubwa ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba anailinda nini? Anailinda taasisi. Kwa hiyo nimemuelewa Magori, lakini kuna vitu ndo pale ninaposema kwamba ameitumia ile kauli ya Plato kwenye issue ya uongozi.
Okay.
Rich, ngoja niwaambie kitu before Magunga hajazungumza na
Lakini
Yeah.
wengine. Mpira wa Tanzania tukubaliane, hatuna project za muda mrefu. Ni mtu hataongea atapiga nini.
hii ya kwamba
Simba wao wenyewe walikuwa wanasema wana project ya muda mrefu, na nilimsikia nilikuwa nasikia last time tumempigia Magori, Juma, wewe ndio ulimpigia simu, akasema timu yetu iko vizuri, tunatarajia mwishoni mwa msimu tutaongeza wachezaji wawili mpaka watatu.
Walikuwa wanakaribia kumpa mkataba miaka 4 mwingine Fadlu.
Nakumbuka ile kauli?
nakumbuka.
Angalia dirisha kubwa kilichotokea, wangapi wameondoka na wangapi wameingia. Nadhani wachezaji wa kigeni sijui 7, sijui 8. Mpira wa Tanzania kusema ukweli ni big results now. Yani lazima ujipange
BRN.
kutimiza malengo ndani ya muda mfupi. Unajua mimi kauli nilikuwa naambiwa na malejendari na Bisha, lakini baada ya kukaa kwenye huu mpira nikaangalia nikajiridhisha kwamba ni kweli hatuna project za muda mrefu. Watu hata kama mafanikio ya papo kwa hapo. Kwa hiyo Magori, utatengeneza heshima kubwa sana, wanasimba watakupenda sana pale ambapo utawafanikisha, wape ubingwa, mfunge mtani, ndio vitu ambavyo wanavipenda.
Lete kombe.
And then hizi process za kugenerate pesa, kuweka miundombinu, zifanye ukiwa unashinda. Yani mashabiki wa Simba watakupenda, watakuheshimu,
Si ndo na mimi hii nimeshangaa.
No, usishangae kwa sababu ni maoni yako.
watakukumbatia sana.
Lakini nani Hansi
Yaani usishangae kwa sababu ni maoni yako.
Mimi nilichokuwa nataka kusema, hujasikia nilichokuwa nataka kusema kwa nini nashangaa.
na mcha
Nilichokuwa nashangaa ni hiyo kusikia transformation ndio inakwenda kufanyaje kukamilika, lakini hapa katikati ni kama iliwahi kuzungumza swala hilo kama limeisha. Yaani kama
Lakini kiuhalisia si bado lilikuwa?
Walisema limekamilika.
Kwani unajua yani hapa uhalisia ama kinachoambiwa?
No.
Unajua Juma,
Uhalisia si unajulikana?
Tajiri alisema anakwamishwa na watu.
Si alisema kabisa.
Alafu alisema anakwamishwa na watu wapo ndani mule mule Simba.
Unajua Juma, unajua Juma,
Sijui inakuaje hiyo.
Sasa Hansi.
Acha tumsikilize kidogo Magunga ndio.
Okay.
unajua kama unajaribu kuepuka mipango ya muda mrefu, basi inaweza ikachukua hata miongo 10 ama miongo 5 kuchukua ubingwa wa Afrika kwa vilabu vya ndani. Hakuna shortcut ya mafanikio hata kidogo, kwa sababu fuatilia historia ya TP Mazembe mpaka wanakuja kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika iliwachukua muda gani? Sio kwamba walikuwa hawana pesa, walikuwa nayo. Wafuatilie Pyramids imewachukua muda gani wenyewe mpaka kutoboa kuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Wafuatilie hao Sundowns licha ya kufanya mapinduzi kwenye uwekezaji imewachukua muda gani kuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo nafikiri yes, kwa ndani mtakuwa mna hizo, mtakuwa mna hayo mahitaji ya muda mfupi kwamba bwana tuna short term project tuchukue ubingwa and then what next? Unataka kwenda compete kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Magori hapo kwenye mazungumzo yake amezungumzia issue zake, I mean issue za club kwa upande wa ndani na nje, kwamba nje ya kugenerate funds, nje ya kuchukua ubingwa wa ndani, mipango yao ni kutengeneza ukubwa huko nje. Simba kwa nafasi ya 5 ni hatua ambayo wameipiga, lakini sio mafanikio kwenye football.
Yeah, sure.
Mafanikio kwenye football unahitaji kuwin titles. Leo hii tunazungumzia National Ahli kwa ukubwa, sio kwa sababu wana pesa nyingi, ni kwa sababu wana makombe mengi, unanielewa?
Yes. Na ndio nilichokuwa namuuliza kwamba ukitengeneza billions of money
Ambapo makombe yametengenezwa na nini?
Of course pesa, lakini pesa inakuja baada ya wewe kutengeneza chapa yako kuwa na mvuto kibiashara.
ili pesa ije
Na chapa ya Simba.
Chapa inakuwa na mvuto kibiashara kwa sababu unatengeneza nguvu ndani na nje ya uwanja.
Na chapa ya Simba si ndio inavyoanza kutengenezwa hivi sasa, kushika nafasi ya 5 kwenye vilabu bora Afrika,
leo.
Of course, na ndio maana
kufika hatua labda ya fainali ya shirikisho, kufanya vizuri kwenye mpira wa Afrika upande wa CAF Champions League, kufika robo fainali hizo. Huoni ndio hivyo sasa kitu ambacho kinatengenezwa, sababu pengine hata Ahli hawakuanzia huko. Yeah.
Nachozungumzia hapa kwa Simba kuchukua mataji ndani ni culture, ni utamaduni.
Yes.
Hakuna namna utauepuka. Utamaduni ni maisha ya kila siku, unanielewa?
Yeah.
Kwa Simba kuchukua ubingwa, Simba hata ikiwa na hali mbaya ya kiuchumi watakwambia wanapambania kuchukua ubingwa. Young Africans hata ikiwa na hali mbaya ya kiuchumi, hata ikiwa na kikosi ambacho wanaamini hichi kikosi hakichukua ubingwa, watakwambia wanachukua ubingwa. Kwani katika hii misimu minne ambayo Young Africans amekuwa bingwa, ni lini moyo sikia Simba anakwambia hataki ubingwa? Haya malalamiko ambayo yanakuja sasa hivi wanarifaa kwenye misimu minne iliyopita, ambapo kwenye hiyo misimu minne iliyopita kiuhalisia kikosi chao hakikuwa na huo ubora wa compete na kuchukua hizo titles.
Yeah. Na hata sajili wanazofanya ni kwa ajili ya ubingwa wa ligi kuu, yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengi kwenye football ambayo yanahitajika. Evans alizungumzia uhalisia wa football. Of course Ashraf anasema Simba wako sawa, unanielewa? Lakini ukiangalia hapa ndani hata Young Africans pia hawapo sawa.
Lakini kwa sababu lakini
Unanielewa? Ila tu kwenye ushindani wao kuna hatua moja kaipiga ukimkompea na mpinzani wake
ambayo ni
kwenye hiyo track ya kuchukua makombe, unanielewa?
yes brother, core business
Lakini ukifuatilia uhalisia, subiri nikupe mfano.
Sikiliza maliza.
Kwenye Champions League msimu uliopita Young Africans ilishia hatua gani?
Makundi.
Makundi.
Ndio alikuwa bingwa hapa ndani. I mean, yeah, lakini Simba
Yeah. Hakuchukua ubingwa wa ligi lakini alifika hatua ya fainali ya shirikisho.
ya finali. So hii ni timu ambayo tunamzungumzia ni champions wa msimu uliopita, kaenda kuishia hatua makundi kwenye Champions League. Huyu kwenye nafasi ya pili kafanikiwa kwenda kuchukua, I mean kaenda mpaka hatua ya finali kwenye Confederation. Yes, ni mashindano ya aina mbili tofauti, lakini tunazungumzia international competition. So nachokimaanisha hapa, hata Young Africans pia hawapo sawa, na ndio maana kila siku wanajiimarisha.
Msimu juzi walifika finali pia.